Starting today, the government is going to declare a countrywide operation on all areas of our country where our people have been imprisoned by the consumption of dangerous drinks and alcoholic drinks. And that operation will begin immediately.
Hatua hii ikionekana kuzua tumbo joto miongoni mwa wamiliki wa vilabu katika baadhi ya maeneo ambayo wanadai kulengwa visivyo. Hata hivyo, Wakenya wa kawaida wanaunga mkono mikakati ambayo imewekwa na serikali wakisema itasaidia pakubwa kukabiliana na utumiaji wa pombe haramu na mihadarati nchini.
Upande wa serikali imefanya vizuri, na kwa sababu wanalika walikuwa wamepotea. Sasa hii vile itaisha, kwa sababu niko na hakika government itashinda, itakuwa imechange Kenya yetu. So na hope serikali itashinda na rika ingie kazini na ijenge Kenya yetu.
Kwa sababu pombe yenyewe imekuwa hata watu wanakunywa, wengine wanakosa kufanya kazi. Unafanya unakuta uko asubuhi, tuko asubuhi, mtu amekunywa kale kapombe nikakukata, hii ni rahisi. Kwa hivyo ukiwa na dhati yako, kama umeaswa kidogo, uko na ile kiu juu umezoea hiyo kitu, inapata mtu anapatwa na kiu haraka sana.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameahidi kujitolea kwa hali na mali kukabiliana na jinamizi hilo, hata ikiwa vita hivyo vitamfanya kupoteza wadhifa wake, kwani hatoruhusu kizazi kijacho kuangamizwa na utumizi wa mihadarati.
Hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu. Niko tayari.
Huu ukiashiria kujitolea kwa viongozi serikalini katika vita hivi. Wakenya wakisema serikali isipotia bidii katika vita hivi, basi hali itazidi kuwa mbaya hata zaidi.
Sidhani kama watashinda, lakini tuombe tu Mungu sababu sidhani kama watashinda, labda walevi ndio watashinda hii. Ni kwa sababu a lot of youth outside here hawana kazi and most of the things that they can do ni kwamba waende tu wakae walewe.
Lakini cha msingi waangalie ni kwa nini watu wanakimbia kuchukua hii pombe rahisi, kwa sababu ya gharama ya maisha kupandisha juu ile ya halali.
Kero la pombe la kizazi cha pili limezidi kushamiri, haswa maeneo ya Mlima Kenya, huku wageni wakiripotiwa kutia kemikali zenye sumu katika pombe ambazo husababisha vifo na hata kupofuka. Mbunge wa Matungulu Stephen Mule akisisitiza kuwa kero hilo linatishia vizazi vijavyo.
Maneno ya madawa ya kulevya, we are not negotiating with drug traffickers and drug sellers. These fellows must be arrested with immediate effect and taken where they belong, which is jail.
Tayari kampuni za kuunda mvinyo zimefungwa kwa siku 21 na kutakiwa kutuma maombi ya kufunguliwa upya katika kipindi hicho. Serikali kuu ikiwa imetangaza vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya, swali ni serikali itashinda vita hivi? Mary Kyalo, Undugu TV.